Kama upo ungependa haya mambo yapate kibali moyoni mwako, Yesu ndio njia ya kupokea mambo ya Mungu. Ukimpokea utaingia katika wana wa Mungu wenye kuyapenda yaliyo ya Mungu. Kama upo ungependa kuokoka, kila itwapo leo ni fursa, usipuuze. Usema jana walisema hayo hayo, leo ndio, maana wakati wa kuokoka ni sasa, ili hata si wenyewe katika haya tuliyosikia, yako maeneo ambayo hatukuyafanya ipasavyo, bado nafasi ya rehema ya Mungu iko juu yetu. Afichaye dhambi zake atafanikiwa, aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Kwa hiyo tuseme wote maneno haya: E Mungu wa mbinguni, ninakushukuru, waujua moyo wangu, wajua mapungufu yangu, mimi ni dhahiri machoni pako. Ninaomba msamaha katika yale yote ambayo sikuyatenda ipasavyo. Unayenisamehe dhambi zangu kwa ajili ya jina lako, nisamehe hata sasa. Na kuomba e Mungu, kuanzia sasa niumbie moyo mpya, moyo wa kukupenda, moyo wa kushika mafundisho, moyo wa kuishi katika mafundisho. Bwana Yesu, ingia sasa kwa upya ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa upya. Naamini kuwa ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukazikwa, siku ya tatu ulifufuka, uko hai, waweza kunilinda, kunifundisha, kunibariki. Naomba haya katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.